MAACHILIO TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.
Panapotokea kwamba mtu ana haki fulani kwenye maisha yake ya imani, hata maombi yake hata yasipojibiwa saa hii, yatajibiwa saa inayofuata. Pakitokea mtu ana haki katika imani, uhitaji wake hata kama haupo sahihi, Mungu ataufanya uonekane baada ya saa inayokuja. Ndiyo maana mtu akiokoka huhitaji kuwa na haraka. Anza kutafuta haki yako katika wokovu ulionao. Haki yako inasemaje kuhusu imani ya mambo unayoyaamini kuhusu Mungu na uwepo wako katika kufanya ibada zako katika haki yako, kwa sababu ibada pia inatambulisha haki yako kwamba ni haki yako kufanya ibada ya kumcha Mungu kwa hiari. Kama kwenye moyo wako hakuna hiari, basi hata haki yako haiwezi kuwapo katika hali yanavyotaka, kwa sababu kutakuwa na hali kama umesukumwa kuongea uongo. Haki ni kweli. Kwa hiyo kweli ndio inamthibitisha mtu huyo afanikiwe kwenye jambo lile analolitaka kufanikiwa nalo. Haki ikikaa ndani ya moyo wa mtu inampa kuyafahamu mazingira yanayohusu wakati huo ama wakati ujao katika mambo ambayo atataka kuwa nayo. Kwa maana twaweza kuchochea katika kuomba ama kufunga ama katika hali ya kusoma neno ama katika kuimba ama katika kufanya ibada, lakini kama hamna haki ndani yako, hamna madhibitisho ya imani. Na neno la Mungu linasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ina maana haki inasababisha utambulisho wa imani iliyoko ndani ya mtu. Na ili ionekane imani imo ndani ya mtu, si katika mambo yanayotendeka wakati wote anapohitaji, bali hutendeka hata wakati ule ambao mwingine anahitaji, lakini hakuna kinachotendeka, lakini kitakuja kutendeka baada ya.